Nafasi ya makamu mwenyekiti Tanganyika na nafasi ya mwenyekiti wa taifa. Nafasi ya makamu mwenyekiti Zanzibar ilikuwa na mgombea mmoja, na kwa hiyo mlitakiwa kumpigia kura za ndio na hapana. Matokeo yake ni kama ifuatavyo. Kura za hapana ni 95 ambazo ni sawa kama na 10%. Kura za ndio ni 839 ambao ni sawa sawa na 88.7%. Kura zilizoharibika ni 12 sawa na 1.3%. Hayo ndiyo matokeo, na kwa matokeo haya napenda kumtangaza Saidi Issa Mohamed kama mshindi wa nafasi ya makamu Zanzibar. Waheshimiwa wajumbe, kwa nafasi ya makamu wa mwenyekiti Tanganyika, tangu mwanzo kulikuwa na wagombea wawili, lakini kama mnavyokumbuka, mgombea mmoja katika dakika za kujieleza alitamka kumwachia mwenzake, na kama nilivyoeleza, kwa kuwa tayari karatasi ya kura ilikuwa imeshawekwa na jina lake, na kwa kuwa kulikuwa na watu nafikiri wanamtegemea kumpa kura zao, bado amepata kura. Matokeo ni kama ifuatavyo. Sofia Hebron Mwakagenda amepata kura 11 sawa sawa na 1.2%. Tundu Antiphas Lissu amepata kura 930 sawa na 98.8%. Hakuna kura iliyoharibika, kura zilizoharibika zilikuwa 9 ambao ni sawa sawa na 0.9. Kwa hiyo kwa matokeo haya namtangaza Tundu Antiphas Lissu kama makamu mwenyekiti wa chama Tanganyika. Waheshimiwa wajumbe, sasa nakuja kwenye nafasi ya tatu katika nafasi kwa zinagombaniwa leo ni mwenyekiti wa taifa. Kulikuwa na wagombea wawili na mlitakiwa kumchagua mmoja kati ya wawili. Matokeo yake ni kama ifuatavyo. Bwana Cecily David Mwambe amepata kura 59 sawasawa na pointi 6.2. Freeman Aikaeli Mbowe amepata kura 886 sawasawa na 93.5%. Kura zilizoharibika ni 3.
Kwa matokeo haya napenda kumtangaza Bwana Freeman Aikaeli Mbowe kama mwenyekiti wetu wa chama wa awamu nao.